Kama vile unasema katika uwanja wa vita wazalendo kwa tariki 17 za mwezi wa 5 mwaka huu waliweza katika tarafa la Uvira kuchukua village ine, notama village ya Buzukie, village ya Nakamungu, village ya Rukubo, village na ya Marungu. Zile ni territoire ya Uvira mu haut plateau. Na pale wanataka atteindre kuchukua village ya Kageregere, sababu mnajua kwamba adui alikuwa alishajipanga sana Kageregere ajili ya kuja kupiga Uvira, na wazalendo wakasema hawawezi kumwachia nafasi, ndipo walikwenda kumpiga. Katika territoire ya Fizi wazalendo walichukua village ya Natulonge, village ya Narushasha Nyamiringi. Zile village tatu ni komba yenyewe ilipitikana msiku 15 za mwezi wa 5 mwaka huu tunao, na waliweza kuresir kuconquérir ile ma village. Kule Fizi ni watu wa General Ngoma Nzito ndio walipigana pale. Kwa tarafa la Uvira ni watu wa General Kashumba ambao wamepigana pale na kuchukua zile village nne, na Fizi zile village tatu ni watu wa General Ngoma Nzito. Yani kwa Uvira ni kuhakikishia watu kwamba adui ambaye alikuwa ashajiconcentrate Kageregere iko anapigwa, na hizi nafasi nne ambazo nimezitaja hapa ziko katika mikono mizuri ya wazalendo, watoto wa Uvira ndio wanaongoza, na bientôt watapiga Kageregere sababu wanaanza ona adui Kageregere hivi ndani sasa, na kisha kumnyang'anya ile nafasi Uvira itakuwa sasa. Kageregere usitaje kama ngome kubwa, ni ngome kama ngome zingine za Wanyarwanda. Walikuwa Marungu, si wamepigwa na ile ya Kageregere wataipiga, sababu walioipiga ya Marungu ndiyo kubwa kuzidia hiyo inayohitaji ya Kageregere. Na hapa nyuma utasikia tu kwamba na Kageregere imekuwa katika mikono mizuri ya watoto wa taifa wazalendo. Usiwaze kwamba kuna mambo ya ugumu ambayo yanaweza yakapitikana pale Kageregere ambayo yako ngumu kuzidia nafasi zingine ambako wamepigwa. Kwa upande wa Katogota kama gisi nimewaambia, Katogota kimebaki kiwanja cha vita na wazalendo hawako pale na M23 hawapo, sababu ukienda Katogota hautakuta hata raia yoyote. Wakati unasema nimeteka kijiji, unaingia katika kijiji, unakiteka, unabaki ndani ya kijiji na raia unawaita wanarudia ndani ya kijiji. Sasa Katogota imebaki uwanja wa mapambano, na kwa M23 hakuna watu, na kwa wazalendo hakuna watu, na ni mstari ambao watu wanapigania. Adui ana mbinu nyingi ambazo anazifanya. Hapo nataka kwanza, naona namzungumzia Karoti yule ambaye anafanya mambo ya upumbavu. Hata wazalendo inabidi wewe tu uogope, naweza kuchukua tukaenda na tukafika pale kwa ile eneo nikarekodi na wewe, sababu ni uwanja uko wazi. Lakini adui anafanya nini? Anakwenda anachukua watu, analeta makamera, anakwenda anachukua picha. Je, katika zile picha umeona raia watu wanafanya kazi? Na ujue kwamba kuna picha ambazo zimewahi kuzunguruka kwenye mitandao za adui zilizosema kwamba wanateka Bukavu na bado walikuwa bado hawajafika Bukavu. Unajua adui ana mbinu nyingi sana. Wanachukua picha za zamani, wale wanaenda wanachukua zile picha za zamani ya kale, wanaleta watu katika teknolojia ya sasa na wanaonesha kwenye mitandao kwamba tunamiliki ile nafasi. Lakini mimi nakuhakikishia kwamba ni uwanja wa vita, hakuna aliyoko pale. Na Rwanda wenyewe wanajua wamepoteza karibuni maofisa watano tumewatwanga pale, na wamefanya Jumatatu wakiwa kwenye vikao hapa Bukavu. Wako wanajiuliza kwa nini wameshindwa kuingia Toboa katika kijiji cha Katogota ili waingie huko. Ile ni mambo ya chantage ya yule mpumbavu Karoti. Daye yule amesema ingelikuwa Willy Ngoma ndiye alisema, sababu Willy Ngoma ndiye msemaji wa M23, lakini amebaki kimya kuonekana kwamba wamepigwa. Wamemtumia yule sababu ni mpumbavu tu, mtu anaishi kwa kupewa chakula na Wanyarwanda, anaona kwamba yale maisha yanaishia pale. Yule ni mpumbavu na mimi siwezi kufuatana na mambo yake. Ila M23 wenyewe wanajua walipata esheke gani, na hata kuna audio wenyewe walikuwa wanatumiana kwenye mitandao za kijamii zilikuwa zinasema katika lugha ya Kinyarwanda gisi wamepigwa Katogota. Sasa wao wamepoteza watoto wao, wao wanawake wao wanalilia watoto wao ambao wamekufa. Yule mjinga anakwenda anatangaza Ingelikuwa Willy Ngoma anajua kwamba walipiga wazalendo angesema. Namjua Willy Ngoma gisi anakaa kwenye mtandao akitapa M23. Kwa sababu gani hakusema mambo ya Katogota? Sababu anajua kwamba walipigwa kabisa. Na hata siku hizi sijui kwamba uko nafuata, umewahi kumsikia tena huyu mjinga wetu Muivu akizungumza kwenye media social? Hasemi tena, sababu anajua kwamba walitandikwa na wao wako na haya, sababu hana pakuja huku Uvira, hata haya zinawashika wale ambao wamejiunga na M23. Hawana la kusema kule ndani, sababu wamewadanganya kwamba Uvira ni kwao, na japo hiyo Uvira hataki kuingia katika mikono ya M23.